Haleluya. Kijana mwenzangu, sikie shauri, umwambie hekima awe dada yako, ili akulinde na mwanamke mgeni. Midomo yake yaangusha asali, nyumba yake yanuka malashi, lakini kwa kweli nyumba hiyo ni kaburi. Yesu akamwambia, leta mume wako. Naye akasema, mimi sina mume. Yesu akasema, eti jibu vema, ulikuwa na tano na wasita siye wako, ulikuwa na tano na wasita siye wako. Mwacheni mbe, Bwana ameniokoa. Barua za deni Bwana amezipasua. Imani niliyoharibu sasa nitaihubiri. Imani niliyoharibu sasa nitaihubiri. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mwimbaji wa Zaburi anasema, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Nani anafurahi leo kwa sababu amekanyanga malangoni pa Bwana? Nani anafurahi? Na mimi nimefurahi kwa sababu kukanyaga ndani ya nyumba ya Bwana ni neema juu ya neema. Ni neema kwa sababu mahali hapa ni mahali pamezinduliwa na wakaiweka wakfu hekalu, bakaipatia Mungu. Bakaambia Mungu kila atakayeingia hapa kabla hajasema mahitaji yake huko mbinguni na ikuwe imejibiliwa. Haleluya! Ukiyakumbuka yale maombi ya Sulemani siku alizindua hekalu, utakuwa unaheshimia hekalu na hautakuwa na kosa. Utakuwa unafanya hata na luma, unaenda kwanza unajikokota, unasema mpaka nisimame tu kwanza mule, Mungu ataniona. Hizi siku. Lakini mbele tuseme, acha tumshukuru Mungu Baba yetu aliyetupatia kibali ya kuingia siku ya leo. Na nyinyi ambao mmeingia pamoja nami, Mungu awabariki sana. Tunashukuru baba mchungaji na baraza lote ambaye ametufungulia lango la hekalu. Sisi wa mama di yo na shi tunaanza ingia muhekalu mwana. Mwana na shie tumepanda kumazabau mwana. Yo mbele tulikuwa kule banyakubura kule nyuma kule. Muhebe byo bimbweneyo. Mubitie kule vile binani bibakie kule nyuma ya kibambazi basikie tuuzi hapo. Tunashukuru kwa baba yetu president wa district, President Makamo, pamoja na wamama viongozi wote. Mama regionale, Mama Wereski, Mungu akubariki sana kwa sababu umenirahisishia kazi leo. Alikuwa amenialika kuumoja, ikaonekana tena mama naye akanialika huku, lakini wakati tuliwasiliana akaniambia hapana, wende kule kwa mama yetu wako. Samenitia birikani. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa majina ni Mama Kusinza Marigoret, kiongozi wa wamama wa Protestante wa SSC ku ngazi ya Sud Kivu, ku province yetu ya Sud Kivu. Mungu awabariki sana. Mkikuwa mnaniita presidente wa SSC, vitakuwa vinachangana juu tuko na president wa SSC. Mie ni kiongozi tu wa wamama njo, lakini president wa SSC iko. Na SSC mkuwa mnajua kama njo wanaitaka Eglise de Christ au Congo. Njo maana ya ECC. Ni kifupi banaandikaka. Msikuwa mnazania ni lujina lwa kitu kimoja hivi. Banaandikaka Kanisa la Kristo kwa Kongo. Njo maana ya ECC. Manake shie bote hapa tuko ndani ya lile kanisa la Kristo Mkongo. Amen. Tufungue Biblia zetu. Tuko na somo fupi ambalo linasema mama na mtoto. Njoo niko nazungumzia hizi masiku. Mama na mtoto. Na tutaangalia juu ya nini mama na mtoto pahali ya baba na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura 3, tuanzie pale. Mwanzo sura 3 Huku kumwanzo mwanzo kabisa na njoo kwa mwanzo inakuwaka. Kishapata? Na mimi natapa fika. Sura 3 twende kwa mstari wake. Twende kwa mstari wake wa 16. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto, na tazama na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudi ardhi ambamo katika hiyo ulitwaliwa. Amen. Pale ndio minaachia. Huko kazi mbili. Watu walikuwa wawili na nyuma ya maanguko hatutarudia kumaanguko. Sawa, muda iko mfupi, tuende tuangalie kila mtu Mungu anampatia yake responsibility mudunia. Si vile akaambia mwanamke njoo alianzia, akamwambia hivi, utazaa kwa uchungu watoto. Haiko mtoto umoya, akatupatia wanani wangapi? Manake wengi hawahesabike. Kila mtu kadiri Mungu anampatia anaforomolaka, si vile? Kama ni 3, kama ni 10, kama ni 2, kama ni ngapi, kama ni umoja, ale shukuru tu Mungu kwa ile ambayo amekufanyizia. Lakini akasema pamoja na ile kuzala itakuwa kwa uchungu. Ndio maana wanawake wengi hawako tena duniani, sababu walizaa kwa uchungu ikawazidi, wakaenda na yale maumivu. Mungu atusaidie sana. Lakini wababa nao wakawaambia hivi, baba wakampa yake kazi. Nani alisikia kazi walimpatia baba? Utalima shamba na ndani ya shamba utakula mimea itatoka mule, mboga nini na matunda yote, lakini ile shamba itakuzalia nini? Miba na michongoma. Asena kwa jasho la uso wako wewe ndio utakuwa mkishershe, utakuwa unatoka jasho ndio unaleta. Lakini mwanamke yeye atazala watoto. Mwaba wawili, umoja banamupa kazi yake na mwingine banamupa yake kazi. Sababu alikuwa anaumba ni nani? Ni Mungu. Aliumba mwanaume, kisha ndani ya mwanaume akatosha nani? Mwanamke. Kisha akakamata huyu wa pili mwanamke, sinjo nani mwanamke huyu? Kuko be habajua. Ba mingi habajua hapa niliwaona. Nani mwanamke humu? Ah, mlikuwa myasikia question. Si banamuke tuko humu. Eske tuko fier ya gisi tuko banamuke? Kwa mingi banasema ningezaliwa hata garçon. Unasikia vile balipatia garçon? Garçon balimpatia nini? Bibulongo. Si bakatupatia nini? Fabrication originale ya Mungu, uumbaji wake akaiweka ndani yetu. Papa, watakuwa na lima wako na kamata jembe wende. Wende ulime, ukamate mpanga, ukate mayani, kamata nini, kama ni nini, lima, chimbula, kama ni sururu, ondoa majiwe. Shi kazi yetu ni kufabrike vile vile Mungu alikuwa anafanya. Akatupatia kazi ya kuumba. Ndio maana baba wengi hawajuaki hata siku walizala. Na msikuwa mnawalaumu, hawajui hata madate de naissance ya watoto yao. Kimuulize tu mtoto wako wa nne. Kuna watoto nga papa? Ngwere bananda. Watoto 7 kabisa. Ule mtoto wako wa 7, wa 6, wa 5, iko na miaka ngapi? Basi mimi naweza jua vile, uulize mama yake. Manake mtoto pale ni wa nani? Nani alimuumba?
Mama akaumba akatengeneza. Utanyamaza unazania mimi nakufuru, lakini mama akaumba akatengeneza. Kazi ya Mungu alikuwa anafanya akaisema mimi sitaifanyaka tena. Ndaiachia huyu mmoja atakuwa anaitengeneza huyu. Ndakuwa nampatia tu matière. Matière kutoka quelque part kusudi asijione kwamba anakosa matière, ndampatia matière. Ndio maana wamama hizi masiku niko nawaambia, hange na matière za watu ze mnaenda mnatukana. Munyumba kila siku angalia walolo kichwa sa babake. We, nani alikutuma ndio unaonesha mtoto lukichwa lwa babake? Mimi nabauliza hivi, muniangalie. Nani alikuloga wewe unatukana mtoto lukichwa lwa baba yake? Ukishaangalia banachanua, bwanako anaenda banamunyola kinyozi anamunyola, unamwangalia anatingiza hii mfupa, unasema njoo kichwa. Nani alikuambia kama hii njoo kichwa? Kichwa iko. Msikuwa mnasema tena mabetize mbele ya watoto. Ono walu kichwa sa babake. We, nani alikutuma ambie mtoto lukichwa la babake lunakuwa kai? We kama unaona lukichwa la babake fungia kuroho. Systeme ora. Lukichwa, lukichwa. We, acha ukosa adabu. Ila matiere Mungu akasema itakuwa natoka ndani ya kichwa. Njoo atatupatia matiere. Sasa na shie ile matiere tunatengeneza. Njoo tunaanza. Munipatie pale kalikala ni kule. Hey, pole sana. Makala njoo na kulaka. Munipatie pale kakibudongo ni kule. Nani alikuambia endelesha pale chini? Wanakuambia kwa ajili yako udongo itafanya nini? Itafanya nini wa mama? Eske ilibarikiwa udongo? Nani anabambia mkule chakula laana muipatie watoto ndani ya tumbo? Matiere ungali tunaitengeneza na ulishaanza ichanga mwingine faux matiere, fausse matiere kabisa inaingia. Mtoto anaingia kwa mtakatifu, anatoka mu matiere ya kitakatifu. Lakini ndani ya tumbo lako unaanza mupakiza udongo, udongo, udongo. Udongo ni chakula laaniwa, bali ipatia nyoka njoo atakula udongo. Nyama laaniwa kwa chakula laaniwa. Hangi hapana kuchanga matiere. Zala mtoto yalala budiku, yalala mashanza, pekenye kijumbu, choma kamuhogo, uza vifunu kule ngambo ya kasie. Kula kuvyakula Mungu alitupatia, hapana kwenda kula vyakula vya nyoka. Mungu awabariki sana. Tusianze loga watoto na bangali wanaanza. Unaanza sasa we ule, unaanza beba mtu akikugusa kwa anasema, hauone kama angalia unaimweko na kiana. Juu uko naumba vyako haupendi vikwe deforme. Unapenda vikamate forme ya bien. Kisha kesho yake unakia naenda, hiyo Mungu we, ndakachishubirire bwa parke we. Iyo. Kisha kidogo mwalikuwa anasema sasa atenda tena kuparke. Unakia mkutana tena alishatoka tena muparke tena. Alishaleta ingine. Hautaenda kuparke haina njoko natosha matiere. Mashi ba muhebe mungali musikwe mnasema sema sana. Kali mtu anakia katala vyenye atakia iba. Unavikatala na kumbe utaviiba. Mie nilikuwa nasema hivi, Mungu bariki ule kiana we. Umubariki baba, umubariki, lakini unichunge asipate balaa, nisikie kufa abakie na balaa we. Haiko maombi ya mzuri ile. Uko nateseka lakini ombea na mwenzako naye mwalikupatia matiere. Bwana Yesu asifiwe. Mama anafabrike, kesho yake mtoto anaonekana. Unasikia lili lili lili. Pale kazi inaanza. Uona wazia juu tu balikia ukamata ku maternity uko na kiona nepa na walikuuzia nguo ya mzuri. Na wengine ba mama wakajitundika juu ya manguo mwaibu kavu.
Mary anaweza kumbuka wakati nguo ya ardoise ilitokaka. Mama, hauwezi kumbuka wakati nguo ya ardoise ilitokaka? Holande walikuwa wanaita ardoise. Walirudisha tena mu Holande mwana. Ile wakati ile nguo inatoka ikaingia mwa mapepo, sio walitengenezea kuzimu ya wapi? Ba mama bakuwa wanakatala kutoka maternity ase mpaka bauzie ile nguo. Ba mama bakatoka mu mabunyumba na mwingine akajiua je ase bwanake alimuima ardoise. Lakini wakati unapata mtoto, jua unaanza kazi. Kila mwanamke mwaliolewa na akajua juu ya nini aliolewa na akampenda mume ambaye anampatia matiere ya kutengeneza mtoto, ni lazima awe na shabaha juu ya wale watoto ambao anazala. Kado kubwa yenye unaweza patia bwana yako we mama ni kumlelea watoto mzuri, kumpatia maproduits zenye zimetoka ndani yako, lakini umuoneshe kama uko capable ya kutosha maproduits za mzuri zenye zinaweza mubariki na zinaweza leta baraka na sifa njema. Haleluya! Kwa hiyo wamama, tunapowazaa watoto tuwakamatie mipango ya maadhibisho. Nini njo tutafanya purke watoto watoke hapa kesho? Na mie nisome Mezali 23 mstari wa 14. Ase aliyezala mtoto mwenye hekima atakuwa na furaha sana katika maisha yake, atakuwa mtu amebarikiwa. Tuangalilie mwele mezani mwatapapata, tuambie.
Mezali 23 na mstari wa 24 tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Baba yake mwenye haki atashangilia, naye amzaae mtoto mwenye hekima atamfurahia. Amen.
Eske tunasikia ile ustoke, bakia kwanza kidogo. Mimi nasikia unasoma mzuri, kwa kitu kingine ndakupatia usome. Eske mnasikia wa mama, mtoto atapata hekima yeye asipofunzwa hekima na mama yake? Mtoto atapata furaha, mzazi atapata furaha au akili, mtoto atapata akili yae asipoipewa na mama yake. Mnajua kasi ya mama ndio tunapatia watoto akili. Ndiyo. Kama unazala mtoto mwanatoka wa kwanza, yua uko na akili we mama. Kama mtoto wako anazoea toka wa mwisho, jiangalie mzuri kama hakuna kitu kenye kilipunguka. Tusomee Zaburi 127 mstari wake wa 3. Mfupi.
Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni zawabu. Kama mishale mikononi mwa shujaa, ndio walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza pondo lake hivyo.
Podo lake.
Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Amen.
Kweli. Kweli wana ndiyo urithi. Asante sana mama, na Mungu akubariki. Tazama, wana ndiyo urithi kutoka kwa Bwana. Uzao wa tumbo ni zawabu, ni kado yenye Mungu anatupatiaka. Mungu wetu atusaidie sana. Na bako wanasema uzao wa tumbo, maraba hapa habaseme kiuno. Abrahamu njo baliambiaka sema mtoto atakayetoka kiunoni mwako njo mwatarizi mali yako. Yeye bakamupa Isaka, na njo bana aliendaka tafuta mchinja mwenye naye. Njo alikuwa wake, na hakuambia bibi yake siku alitafutenda mchinja. Akamtorokana ye ule. Lakini bapapa kweli. Wanakuwa na roho. Mwanamke anaweza jiendea yeye peke na mtoto wake, unaenda tena umoyo, unaenda kumchinja. Tena wamubuzee. Bali mtosha ndani ya viuno vya nani? Vya Abrahamu. Lakini shie wanasema tazama, wana ndio urithi. Aseme watoto wanatoka ndani ya tumbo ni baraka, ni kado kutoka kwa Mungu. Sasa kama walitoka ndani ya tumbo yako, wanatoka tu na foromolo natupa pale, bana foromolo natupa pale.
Unakuwa tu unahesabu mkichwa yako. Uko na watoto ngapi? 12. Uko na watoto ngapi? Kenda. Tumbo yangu ilitoka kama watoto 11. Kwanza bangu walikuwa 16. Una mwingine akaniambia si alizala watoto 12. Ndio. Na niliona wakaonesha mwingine kumtandao wa hapa Bukavu. Alizala 40. Wote unamzunguruka. Na bwanake alikuwa amekufa, sasa walimtia kumtandao, asema kwa wanamlombea wa roho mwema aangalie gisi ya kumsaidia. Butoto butoto butoto. Na angali yeye wote kabisa, angali sawa ma 40 combien. Iko sa mama wa ma 45 ans tu hayazeeka hata. Uzao wa tumbo. Hao watoto tufanye nao nini? Twende mbio mbio. Tufanye nao nini? Kwa sababu sisi ni Wakristo. Kitu ya kwanza tufundishe watoto dini. Tubafundishe Mungu wetu njo nani. Kama vile mama yake na Musa alimnyonyesha Musa wakati wanamuwekesha yeye balisha mlogota, akamfundisha utaenda kuishi kwa Farao, lakini ujue ya kwamba Mungu wetu ni Jehova. Kule utakutanana na ingine miungu, lakini sisi tunaabudu Yahweh, ndiye Mungu wetu. Usisahabake kama uko Mwebrania, hata unaenda ishi na Wamisri, nyonya nyonyo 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 mtoto wangu, lakini usisahabake kama uko Mwebrania. Tunanyonyesha watoto yetu nini? Mabitusi. We mwana kufa, we mwana kahoko, mwana mbuzi, mwana mbwa, mwana nini. Akisha kuwa mwana mbwa manake alitoka munini? Tunashinda tuko tunajitukana shipe. Hauwezi hata tukana mtoto wako. Ono lukichwa luko sa président de la République. Espèce de bourgmestre we. Ministre wa économie onaye. Allah, ambassadeur wa Kongo mu Amerika weye. Kuna shindo na nipasula kichwa. Tukana watoto baraka. Vitusi tu vya kuzika vya nini, vya mwana harufu vya nini, njoo vya vinakuwa mkichwa wako mama Mkristo. Badilisha ulimi leo, anza kubariki watoto yako. Anza kubariki watoto. Anza kubariki, gusa hata kutumbo wakati habakoambia Mungu, uzao wa tumbo yangu ikuwe kado, ikuwe dhahabu, ikuwe riziki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme hata baenemi bakabiliane na weye, njoo balimaliza nayo pale kumstari wa 5. Ase habata kushinda juu watoto wako kama mishale ya muwindaji mkononi mwake. Ishaona mtu anakia kusemea maraba na mie, wewe njoo ulipitisha hii nani yako hapa? Mimi sipendi. Tutaonyeshana tu mwa hii quartier. Unaona vigarso yako vitatu vinachomoka tu vinakia vinasimama pembeni yako. Habayasema kitu mwalikuwa nakusemesha nanja. Alors kama unajua kama viko vile lea hapo mzuri, wafundishe Mungu wako. Organize ibada za maombi ndani ya nyumba. Tusizimishe taa, tusizimishe moto mazabauni. Nyumba ya Mprotestanti walikuwa wanaijua kungoma na maombi ya magharibi. Leo inakuwa nini sasa? Wanaanza tujuia kunini? Tunaanza sikia hamu, tunaanza sikia haya ya dini yetu. Nani mwalikuambia kama Muislamu anasikia haya ya dini yake? Yeye kila kwa anafika na anakunama. Kumbu kumbu. Ngasi hana isiri anakunama. Na kichwa chini. Hasikie Mungu wake haya. Lakini shia tunaanza sikilia Mungu wetu haya. Ombea watoto, bafundishe kuomba, bafundishe kuimba, bafundishe, wapatie shuhuda za kuwasukuma, wabakie ndani ya Yesu. Waoneshe kama leo uko hivi simple villageoise ni juu ya Yesu aliyetutoa vijijini akatuleta ndani ya vile. Tunaanza kanyanga kumakaro, tunatoka kubukere. Haleluya. Mimi nilikuwa nakiri mazuri. Mama alikuwa ananiambia hivi. Sasa hivi unakuwa unashindwa kuwakisha moto. Aseme moshi moshi, ndakuangalia kwa siku taola, nikamwambia utanionaka tu wa bien. Sitaolewa mu moshi mere, ndenda olewa kwenda kwa nagusa mkibambazi na moto na waka. Erezima tulienda ishi naye miaka 30 hapa Bukavu. Na ye peke akaanza kuwa ananiambia aseme wewe Mungu alikuwa anakusema.
Juu vyote vyoko naishi leo ulikuwa unabisema nungali mtoto. Sema fundisha watoto kukiri vya mzuri. Mtoto anakutanana banaishi nyumba moja kila siku banakulanaka. Banakulanaka, bananyongolanaka, bana nini? Ule mtoto siku namuacha atafanya nini benzao? Atabachuna chuna na wengine anabapana kwa briga. Fundisha watoto upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu unapatanisha, upendo wa Yesu unaleta samani, upendo wa Yesu inainua, upendo wa Yesu inabariki, inaunganisha, haitenganishake. Haleluya. Fundisha watoto historia ya jamaa yao. Watoto leo bako ba apatride. Habajua hata habari ya jamaa, ya nchi yao. Habajua habari ya kijiji yao. Ulizaliwa wapi? Bukavu. Mu province gani? Ya Kongo. Province gani? Tuko tunakuuliza province. Kongo ni nchi, ni pays. Sema sasa province yenu. Province yetu ni Zaire. Unaona? Mtoto hayue kwabo. Mtoto hayue nchi yake. Mtoto hayue village yake. Kesho yake banambana mbarabara hapa banasema ale na wewe uko mkuyakuya toka. Ao bakuyakuya wote tutabafunga. Ao wote watauawa. Muulize walikuwa 1996 watoto wengi hapa Bukavu walikufa. Uko kabila gani? Eh? Shi kwetu. Eske balikuuliza kwenu? Balikuuliza uko kabila gani? Sema kama uko Mushi, kama uko Mubembe, kama uko Mufulero, kama uko Mkongo, kama uko Muluba, kama uko Mukasai, kama uko nani, sema. Chefferie yenu ni nini? Chefferie yetu ni Kadutu. Nasikia wale watoto hatuna manyumba zetu. Chefferie yetu ni Kadutu. Alafu village yenu, village. Hatukuwa na village. Hasa unapenda sema nini hauya mfundisha village yao? Munakuwa ba tribu gani? Tuko Bashi. Muko ba clan gani? Clan yenu njo banani? Mulala gwinyu, nyi njo banani? Tuko Bashita Byale. Tuko Bashibugembe. Tuko Bashimwenda. Njo Bashi be baliendaka. Bashi be baliendaka njo Bashimwenda. Bakaenda bako banatafuta tafuta gibier, chakula, budongo ya kuleta mazao. Ale bakasema kwa Bashi balienda njo Bashimwenda bale. Bashita Byale njo Bashi balitoka Ijwi. Banatavuka laki banashita kwanza, banashita ale. Ase bale Bashi walikuwa banashita shita nabo balipita hapo. Bashikumbilwa manake njo balipita mulukumba ya Muhi Jangala. Akaenda sasa wanazunguka lukumba, lukumba na wengine wakazunguka mulukumba ya Nyafunze, wengine lukumba ya Ngobo. Malukumba ziko za mingi. Njo Bashikumbilwa.